Anamnunulia ndege.
Harmonize anamnunulia
Na kuibia siri, anamnunulia ndege. Washasikia Tanzania kwamba Kajala ananunuliwa ndege.
Sio magari tena.
Ah, gari hazina thamani. Gari kila mtu ananunua bana. Ndege ananunuliwa ndege.
Kwa hiyo Harmonize kavuka level za kuhonga magari.
Ah, hiyo level ashavuka sana. Harmonize ashavuka level ya kuonga magari. Sasa hivi anaonga ndege, anaonga treni, anaonga majumba. Mimi nawaita Hamjala. Hamjala. Na yaani nikisema Hamjala ni jina ambalo namuita Harmonize hamo afu Jala. Hamjala.
Ndio Harmonize na Kajala.
Na Kajala. Ukisema tu Hamjala, ukisema Hamjala umemtaja Harmonize na Kajala.
Ah, Hamjala.
Hamjala. We uone Hamjala. Wao wanakula wenyewe Hamjala, mnapiga makelele ovyo.
Walishawahi kusemana vibaya wale.
Acha wasemane, ni katika mapenzi. Mapenzi unaweza ukamtukana hata mkeo wewe, ukamtukania mamake, ukamtukania babake, ukamtukania kila kitu, lakini bado unampenda. Wewe unajua kumtukana mkeo tusi la mamake au babake?
Mimi sijawahi.
Au ushawahi? Acha usikatae bwana.
Ulikuwepo?
Ushawahi bwana. Ushawahi. Umewahi tena mara nyingi sana. Tena wewe unavyokuona mdomo wako ulivyo umekaa kimatusi matusi sana kama Mzaramo vile.
Mdomo gani kiswaswadu nini?
Ah, wacheza nini? Kwa mapenzi unaweza ukamtukana mpenzi wako, ukamtukania mama, ukamtukania baba, ukamtukania ndugu zake wote, lakini ndani ya moyo wako unampenda kuliko chochote.
Huo ni uongo.
Ah.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana Kajala kama hivyo makisi mabusu kama nini nini na nini.
Yaani ukitaja jina la Kajala bwana sikia raha. Hebu taja tena, hebu litaje tena.
Kajala amerudi mjengoni.
Taja tena.
Kajala amerudi mjengoni.
Mimi nawaita Hamjala. Hamjala. Na yaani nikisema Hamjala ni jina ambalo namuita Harmonize hamo afu Jala. Hamjala.
Ndio Harmonize na Kajala.
Na Kajala. Ukisema tu Hamjala, ukisema Hamjala umemtaja Harmonize na Kajala.
Ah, Hamjala.
Hamjala. We uone Hamjala. Wao wanakula wenyewe Hamjala, mnapiga makelele ovyo. Ah, Kajala ana akili wallahi. Kajala Mungu mkubwa. Kajala ana akili sana. Yeye anajua kucheza na wakati. Ashajua akasema sasa hivi hakuna msanii mkubwa Tanzania na East Africa zaidi ya Harmonize.
Wewe Kajala yuko na superstar.
Kajala yuko na superstar, yuko na mwanamuziki mkubwa duniani.
Nimeona pale Harmonize akiwa Zanzibar, baada ya kupanda pale jukwani akampandisha Kajala akamshika mkono baadaye Harmonize akamkisi pale, lakini baada ya kumkisi Harmonize pale akaanza kumsifia Kajala kwamba you are so beautiful.
Yes.
I never seen nini.
Hebu rudia, you are so, you are so, you are so,
You are so beautiful.
You are so beautiful. Ah, Harmonize bwana, kwanza language yake ile Kiingereza chake anachokiongea, yaani utafikiri kule ndani ya mdomo wake kama vile meno yana matege, yaani ulimi unapenya penya huko mwana hauwezi. Ukisema Hamjala watu wanajua huyu ni nani? Ni Harmonize na Kajala.
Okay. Nadhani hili ni penzi la awamu ya tatu. Bwana we.
Bwana hawa waachani kwa sababu Kajala anampenda Harmonize, Harmonize anampenda Kajala. Na mapenzi yao hayajawahi kutokea hapa Tanzania. Haijawahi kupatikana penzi lao lenye umadhubuti na penzi lenye shamla shamla ambao watu wanalifuatilia kama la Harmonize na Kajala.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Lakini kuna Wema na Diamond pia.
We. Zilipendwa.
Zile zilipendwa.
Zilipendwa. Yaani Hamu amefanya, mimi jana nimeshika simu yangu na muangalia Kajala kuanzia mguu, paja, shepu, kiuno, tumbo, kichwa, nikasema mashallah, Kajala ni mzuri. Kajala mzuri bro. Kajala ni mrembo. Kajala ni mzuri alafu ni mrembo.
Okay. Ulivyomuona pale Kajala na Harmonize pale jukwani, umegundua nani ambaye anamhitaji mwenzake zaidi?
Wote wanapendana, hakuna tena anamhitaji mwenzake. Yaani wote wanahitajiana. Wote wanahitajiana.
Walishawahi kusemana vibaya wale.
Acha wasemane, ni katika mapenzi. Mapenzi unaweza ukamtukana hata mkeo wewe, ukamtukania mamake, ukamtukania babake, ukamtukania kila kitu, lakini bado unampenda.
Wewe kumtukana mkeo tusi la mama yake au babake?
Mimi sijawahi.
Au ushawahi? Sasa usikatae bwana.
Wewe ulikuwepo?
Ushawahi bwana. Ushawahi. Umewahi tena mara nyingi sana. Tena wewe unavyokuona mdomo wako ulivyo umekaa kimatusi matusi sana kama Mzaramo vile.
Mdomo gani kiswaswadu nini?
Ah, wacheza nini? Kwa hiyo mapenzi unaweza ukamtukana mpenzi wako, ukamtukania mama, ukamtukania baba, ukamtukania ndugu zake wote, lakini ndani ya moyo wako unampenda kuliko chochote.
Huo ni uongo.
Ah, wewe hujui wewe. Wewe hujui.
Na Kajala alizungumza mengi kwamba sijui mambo ya nini.
Acha azungumze, lakini anampenda Harmonize. Ni yani nikwambie kitu bro, moyo. Yani moyo, yani mtu unakuwa unazungumza maneno lakini baadaye unaumia, kwa nini nimesema hivi?
Kwa hiyo Kajala anaumia aliyoyasema.
Anampenda Harmonize na Harmonize anampenda Kajala, wote wanapendana.
Harmonize alishaachia.
Na sasa hivi sasa nikwambie kitu kweli, nikwambie. Sasa Harmonize anamnunulia ndege. Anamnunulia Kajala ndege.
Hebu rudia.
Ah, kama hujui basi. Anamnunulia ndege.
Harmonize anamnunulia
Na kuibia siri, anamnunulia ndege. Washasikia Tanzania kwamba Kajala ananunuliwa ndege.
sio magari tena.
Ah, gari hazina thamani. Gari kila mtu ananunua bana. Ndege ananunuliwa ndege.
Kwa hiyo Harmonize kavuka level za kuhonga magari.
Ah, hiyo level ashavuka sana. Harmonize ashavuka level ya kuonga magari. Sasa hivi anaonga ndege, anaonga treni, anaonga majumba. Siku moja nilikuwa na Harmonize kwenye gari yake. Tena ilikuwa ni V8. Tukaenda, tulivyoenda tukasimama wapi? Kituo cha mafuta kimoja hivi, akanaweka mafuta, akashuka akaenda ATM akachukua pesa.
Mbona kama story ya uongo hii?
Sina kueleza ukweli bro. Yaani siku hiyo nilikuwa niko na Hamo. Umenifahamu?
Unanipanga.
Kwenye V8. Tukaenda, akaingia kituo cha mafuta, akaweka mafuta, akashuka akaenda ATM. Alivyoenda ATM tukatoka, tukatoka. Tulivyoenda kuna mahali alisimama, aliweka gari pembeni, akasema sasa unaona ile nyumba nataka nimpe Posh Queen. Lakini Posh sijamwambia. Ni ghorofa mbili juu.
Nataka kumzawadia Poshi.
Hata kumpa Posh Queen. Lakini Posh Queen alipofanya madudu yake, sasa sijui kama ile nyumba atapewa Kajala ama ndio ama ameshafanya mambo mengine, anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo Hamo sasa hivi uongaji wake ni majumba, magari, matreni, mandege. Gari ameshatoka kwenye level ya magari.
Lakini mapenzi ya kuhonga ni ya kweli kweli.
Sasa kama unampenda mtu utafanya nini? Unampa kitu kizuri zaidi. Ukipenda unatoa. Wewe kuna hivyo wewe unaonga uongi.
Wewe ushakuhonga?
Sana.
We.
Sana zaidi ya sana bro.
Na unajuta mpaka sasa.
Haya magari nishanunua. Wallahi, nishanunua magari, viwanja nimenunua viwanja. Hizi kila mwaka ni kwa simu ikitoka mpya iPhone nanunua. Pesa hizi milioni 10 20 nimetoa sana.
We.
Ah.
Ulishawahi kuhonga kiasi kikubwa shilingi ngapi?
Kiasi kubwa ambacho nimeshawahi kuonga kwa pamoja. Kuna kipindi nilikuwa nampa labda milioni 5, milioni 10, milioni 5, milioni 10, milioni 15, ila kwa wakati mmoja nishawahi kutoa nikampa milioni 50.
Ulihonga.
Ah, mbona ni pesa kidogo sana milioni 50 bro.
Ushawahi kuhonga milioni 50?
Sasa kama mwanamke anajituma,
Eji ya Kajala na Harmonize vipi? Zina relate?
acha mambo ya heji. Heji ni namba. Yaani kama kuna wanafiki waliokuwa wanazunguka zunguka kwa Kajala ndio wajijue kama wao ni wanafiki. Kajala hawezi kumwacha Harmonize hata siku moja.
Whenever hiyo.
Hata siku moja Kajala hawezi kumwacha Harmonize.
Safari hii mtoto vipi? Tutarajie Zuu kupata mdogo wake?
Amesema atazaa mapacha. Nikamwambia Kajala, lakini sasa unasema unaposema utazaa mapacha, anayepanga mapacha ni Mwenyezi Mungu.
We, alikwambia kumbe?
Alisema, nilisikia kauli hiyo mwenyewe. Asema ndani mzalia Harmonize mapacha. Kama mapacha tena, mapacha wewe unajua wewe. Anayepanga mapacha ni Allah, ni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unasemaje mapacha?
Hiyo ni mitazamo yake.
Muombe Mwenyezi Mungu usema hivi, Mungu wangu unisaidie nimzalie Harmonize mapacha. Mungu akupe mapacha umzalie Harmonize, lakini sio kusema kwamba nitamzalia. Kwa hapo Kajala mimi nilimkatalia.
Na ulimkosoa.
Nilimkatalia kwamba usiseme nitamzalia mapacha. Wewe sio mpangaji wa mapacha, anayepanga mapacha ni Allah.
Sawa, wapo dini tofauti hapa. Mmoja ata change, yani atabadilisha dini.
Kajala shakubali kila kitu bro. Kajala shakubali, anasema Mungu ni yule yule anayeabudiwa, Mungu mmoja hajazaa, hajazaliwa na hafanani na chochote. Mungu ni Allah. Mimi naingia katika Uislamu na kupenda Harmonize, akasema maneno hayo.
Alizungumza. No.
Uliza swali lingine, nishamaliza hilo bwana. Mwandishi wa habari vipi?
Sasa wewe labda kujitambulisha kule kwao lini?
Kule.
Sasa ni mipango mingine bro. Hatuwezi kuongea mambo yote tukamaliza hapa. Mambo yanaenda polepole. Eh? Yaani ndio juzi mmeona klipu za Harmonize na Kajala wakiwa Zanzibar. Leo tunaongelea mambo ya kutambulisha, kupeleka mahali, kuoana, kuzaa. Mimi nimeongea mambo ya kuzaa kwa sababu nimesikia mwenyewe kwa Kajala.
Kuna jamaa mmoja alicomment akasema kwamba Harmonize bado mshamba wa mapenzi kwa sababu
Acha awe mshamba, yeye ambaye sio mshamba wa mapenzi ana nini? Yeye ambaye si mshamba mapenzi ana nini? Lakini mshamba mapenzi anaishi vizuri, ana
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.